Alright, watu wangu wa nguvu kama kawaida, we are back, we are back. Mazee, mtu wangu kama hujasubscribe mazee, unaweza subscribe pale, itakuwa safi tena sana. Of course kama kawa, I go by the name Presenter B and mazee tuko ndani ya Neema, tumerudi, tumerudi sasa. Anyway guys, subscribe pale itakuwa fiti tena sana. Mambo inazidi kuwa moto tena, mambo inazidi kuwa waya ya umeme. Anyway, bila kupoteza time watu wangu wa nguvu, leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale, tunamuona nani? Tunamuona pale Sharon na yule jirani yake nani wanamuita nani? Yule jirani yake mshosho pale. So tunaona pale wako pale sokoni pale wanajaribu kununua vyakula kidogo, nyanya nini kidogo, lakini Sharon ana bargain sana. Anamuuliza vipi? Anauliza mwenye kibanda, vipi, mbona juzi tu nyanya imekuwa hivi, saizi imekuwa hivi, mbona inakuwa hivyo? Mwenye kibanda anamwambia uchumi imekuwa hatari tena sana na hali ndio hiyo sasa. Akamwambia mazee, hatari sana. So kidogo walikuwa na Isabel. So Isabel naye wakaendelea kuongea pale wakisema usijali, uchumi ndio hiyo. Kidogo Sharon akasema, akaambia Isabel, Isabel manze, niko na great news manze. Sijui kama Neema akisikia hii news, hey, atafurahi aje. Isabel akamwambia yenyewe kweli, kumbe hii dunia, hey, mnayekosana na yeye, hey, kumbe bado mtaongea na yeye. Akamwambia yeah. So Isabel pia akasema unajua, kuna mama pasta alisema sijui nini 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 pale. Akamwambia wachana huyo mama pasta. Sasa huyo mama pasta anatokea wapi kwa hii story? Lakini mimi Neema atafurahi sana sana nikimpatia hii good news. So Isabel akamwambia pale iko sawa. Akamwambia lakini utaona vitu nitawatendea watu. Utaona tu wewe mwenyewe utaona tu. Isabel akamwambia umezoea kuni surprise wewe. Umezoea kuni surprise sana. Anyway, na kutoa pale na kupeleka pale kwa Neema. Kumbuka jana tuliacha pale kama amepata ka job ka one day kakufanya upishi pale kidogo kidogo, alikuwa ameambiwa apike keki pale. So tunamuona pale anaandaa keki pale, anachukua hii, anachukua hii, anachukua hii pale jikoni, yuko peke yake, anachukua hii, anachukua hii, yani anazi mix mix kabisa pale bila kuongea. So pale kidogo kuna mtu alibisha kwa hiyo nyumba. Kubisha kwa hiyo nyumba, sijui ni mama mwenye nyumba alikuwa anaita yule msichana mwenye amemwandika kazi hapa, akasema aki huyu msichana yuko wapi? Najua saizi ameenda Umbea. So kufungua mlango, sijui ni kama alikuwa husband wake, wakaagiana. Anyway, hapo sasa ndio mambo inaanzia, wakaagiana. Anyway, nitakuwa nakurudisha pale na kutoa pale na kupeleka kwa beshte ya Mark. Yule beshte ya Mark ambaye ni daktari. Leo tumeonyeshwa sasa kama ako ofisini, kama amevaa sasa kidaktari kwenyewe. So kidogo Mark akamfikia akamwambia, ah, vipi? Kwani uko busy? Akamwambia, ah, kidogo tu. Akamwambia, ah, unaweza mind mazee tuende lunch? Ah, akamwambia kama ni lunch mazee iko fiti. Akaweka tu, akatoa dust coat akaweka hapo, akachomoka. Kufika mahali fulani wakaketi. Ah, kidogo akaona Mark ana smile, akamwambia, Mark, leo mazee unafurahi sana, ni kama mvua itanyesha vipi? Ah, akamwambia leo mazee niko happy and mazee huwezi imagine Neema amepata job. Ah, although ni ya siku moja, yani ya siku moja, lakini at least ako very happy, nimefurahi vile ako happy, yani nimesikia vizuri sana vile amefurahi pia yeye. Ah, jamaa akamwambia sasa, oh, huoni kama is high chance mazee Neema apate bwana? So Mark akamwambia, so unamaanisha unataka apate bwana ategemee bwana? Akamwambia hapana man. Saizi huku nje bana, wanaume si wazuri vile unafikiria. Wanaume bana si wazuri vile unafikiria bana. Huyu msichana ni msichana anajituma, msichana haogopi chochote, msichana ana bidii. So akianza kutegemea mtu mazi, ataumia mazi. Huyu ni msichana ni independent. Msichana anajipenda, msichana anapenda maisha yake. Hapendi mazi. Huyu jamaa akamuuliza unamaanisha saizi kwani huku nje hakuna wanaume potential husband? Akamwambia sijamaanisha hivyo, lakini mimi nakwambia Neema. Kumbuka huyu jamaa pia anatakanga Neema. Baada ya Naomi kumwambia mazee chongea huko mpiga mistari. So daktari akamwambia kwani unamaanisha hakuna mtu kabisa anaweza mchunga vizuri? Akasema ya si rahisi kupata. Si rahisi kupata. Sasa Mark huyu jamaa akauliza Mark, anyway Mark wewe, una maneno yako. So unamaanisha kabisa hakuna? Akamwambia Neema mazee ni mwanamke mwenye ametulia. Kumbuka pia Mark sasa ameanza kuona hapa mazee, hapa ni kama nang'oka na mtu. Ni kama nang'oka na mtu. Anyway, na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Neema mahali Neema ako. So yule jamaa mwenye alikuja, bado hatujamjua vizuri kwamba ni mume wa ule mama au vipi. Mwenye amempatia nani, amempatia Neema kazi kwa sababu wameagiana pale. Kidogo akamwambia vipi, si ulisema unakuja after one week? Huyu akamwambia kazi mazee tulimaliza na nimekuja mazee. Akamwambia ni sawa, but hapa kwa nyumba tuko na sherehe, kuna mkutano ambayo tuko naye hapa ambayo tumekuwa tukiipangia, but leo ndio ile siku. So Kuna maandalizi inaendelea hapa. Akamwambia ni sawa. So kidogo jamaa akachungulia jikoni hivyo, mama akamwambia we nakujua, but kama unataka kitu naweza kuserve hata ukiwa pale bedroom. Ah, naweza kuserve. Ah, kidogo wakafanya nini, wakaingia na huyo mama wakaenda naye mpaka jikoni. Kufika jikoni, Neema ameendelea kupiga mapochopocho pale, amezi mix mix nini nini pale. Kidogo jamaa akaonja akasema wow, so delicious. Kumbuka Neema anakuanga tu majaribu kila mahali, yeye mwenyewe ni majaribu. You know what I'm saying, yeah? So kidogo kidogo jamaa akaanza kuangalia Neema, wow. And of course kwa kawaida Neema ukimwangalia kabisa ni mali safi. Jamaa akaanza kuzoom, ana zoom. Ai, kidogo mama akamwambia vipi, unajua vipi utakuwa utajipakulia pakulia, mimi nilikuwa najitayarisha nataka kupanda pale juu kufanya nini, kujitayarisha tayarisha kidogo. Au jamaa akasema ni sawa. So kidogo akamwangalia Neema akamwambia, hey, good job. Neema akasema thank you. Mazee food ni safi sana, ulijifunzia wapi kupika? So Neema akamwambia pale, kuanzia tu nikiwa 18 years mazee, watoto wangu wanapenda food yangu. Nikipika food yangu watoto wangu wanafurahi sana, so nilianza kitambo. Akamwambia that nice, mpaka uko na watoto? Akamwambia yeah, niko na watoto. How old are you? Akamwambia niko 38. Mtoto wangu wa kwanza ako high school, mwingine pale. Akamwambia ah, that nice. Mazee nimependa food yako mazee, congratulations, good luck. Neema akamwambia ni sawa. So Neema akaenda kutupa uchafu, jamaa tena akazoom. Kuzoom kuzoom kweli kweli. Hey. So kidogo kidogo akamwambia ah, good luck mazee. Jamaa akatoka. Huyu ni gentleman, si kama ule wa kwanza mwenye alikuwa na mambio mbio. Huyu ni gentleman. Akatoka akaishia. Kutoka kuishia na kutoa pale na kupeleka pale kwa Naomi. So Naomi wanaongea na ule wanamuita nani, yule girlfriend wa Eddie, ni Karen. So kidogo wako kwa ile mpango ya kufungua akaunti mpya. Kumbuka alimdanganya akamwambia yeye atafungua akaunti kwa jina yake Naomi, alafu ile pesa Eddie atatuma yenye ilikuwa afaa walipe loan watatuma kwa akaunti hiyo mpya. So wanataka kumpora in short. Na pia Karen ako na wasiwasi, ai vipi Naomi anataka kuniosha vipi? So walikuwa kwa simu pale, akamwambia sasa nataka kufungua account. So kidogo akamwambia vipi, mbona uko sawa? Unaona ni kama nataka kuosha? Kama unaona nataka kuosha basi jifungulie account ujidepositia pesa. Akamwambia sio hivyo, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo. So kidogo tunaona Karen anakata simu. Saa Naomi anaendelea pale na kufungua account mpya. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa Neema pale pale alipo anafanya kazi. So ameserve kwa meza, ameweka food, ameweka kila kitu pale. Ameandaa vizuri kabisa. So akaambia yule msichana mwingine, so unaweza waita. Although msichana mwingine anamwangalia na madharau, anamwangalia chini juu. Akamwambia so unaweza ita wageni wafanye nini? Wageni wanaweza kuja sasa. Kila kitu iko sawa. So kidogo kuita wageni, ani nakwambia Neema ananga bahati. Kuita wageni, wawili kati ya wale wageni ni mabeshte wake wakati alikuwa na do, wanamjua vizuri sana. So Neema kuwaona wakashtuka. Hawa pia wawili wakashtuka like, Neema, unafanya nini huku kama unafanana hivi? Eh? Mbona unafanana hivi, unafanya nini huku? So Neema akakuwa na ile what? Akaambia mama, si nimemaliza kazi, akatoka mbio akaenda. So mama akauliza, kwani mnamjua vipi? Hey, akamwambia tunamjua huyu, alikuwa one of our friends. Na akamuuliza vipi, mbona amejipatapata hapa? Akamwambia mzee wake alikuwa na pesa, alikuwa na nini, but akaenda bankrupt, so pia akaenda missing, akapotea. So we akamwambia what? So mama akaanza kushangaa pale. So ani Neema sasa ndiye ameangukia tu ka job kidogo hivyo, lakini uzuri amemaliza. But sasa mabeshte wamempata. Na akamwambia ile feeling mazee, wale mabeshte mlikuwa mnapiga biashara nao wanajua mazee we ni sonko nini, alafu wakuje wamekuja basho wanapata wewe ndio unapika. We mazee, hata kama ni wewe mazee, ni noma sana. Anyway guys, subscribe pale tukizidi kuendelea. So kwenye harakati ya mademu wengine wakakuwa wanaelezea huyo mama nini kila kitu. So Neema ako very worried. Imagine mabeshte yake ametoka kwa nyumba mbio, ameenda kama amebadilisha. So yule jamaa akaona Neema akashangaa vitu, kila kitu iko sawa, akamuuliza kila kitu iko sawa kweli? Kidogo akamsimamisha pale kwa mlango. Kidogo yule mama akakuja akamwambia, hey, Neema umenifanyia kazi mzuri, lakini usiende bila pesa. Nilikuwa tumekuwa tumeagree ni yep, tulikuwa tumeagree ni 7 Gs but mazee nimekuongezea itakuwa 10 Gs juu umenifanyia kazi mzuri. So Neema ni nani? Akachukua hizo zake tatu akamsukumia pale, akafungua mlango akatoka mbio. So ni nyumba ya kisongo songo, kupanda mastairs nini, kushuka pale juu. Yule jamaa akamfuata akamwambia vipi, kila kitu iko sawa? Akamwambia niko sawa, niko sawa. Sasa alikuwa anatoka, akamwambia usitoke saa hizi, naweza kupatia lift kwa sababu saa hizi utakuwa stranded, hakuna gari utapata, naweza kupatia lift. So kidogo kidogo pale akachukua lift pale. So kidogo alienda straight mpaka kwa Naomi.
Kufika pale kwa Naomi akauliza Naomi, why? Mbona unifanyie kitu kama hii? Mbona ujue naenda kufanya kazi mahali pale? Akamuuliza vipi unamaanisha nini? Akamwambia namaanisha hii kenye unajua. Unamaanisha mambo ya kazi yeah. Na si wewe mwenyewe ndio ulitaka kazi? Akamwambia ni sawa. Mbona ukaenda ukani set up? Akamuuliza kukuset up aje? Akaniambia mimi nilikutafutia kazi tu kama rafiki, mtu aliniuliza nikakupea kazi kama rafiki. Akaniambia ni sawa. Mbona ukani set up kwa marafiki ambao our friends, marafiki wetu? Akauliza marafiki wetu wa gani? Sandra sijui and who. Walikuwa wanafanya nini hapa? Akamwambia wacha kujifanya ni kama hujui chochote. Wacha kujifanya malaika hujui chochote. Akamwambia my dear, mimi sijui anything. Sijui kitu yote unaongelelea hapa. Mimi anything sijui. Sijui kitu yote. Kitu unaongelelea yote mazee sijui. Akaambia hapana, mimi nilienda pale kidogo nikiserve kidogo marafiki wetu wakaingia pale. Unajua kind of harassment nilipata, aibu nilipata pale mazee, mabeshte yetu. Unajua aibu nilipata pale. Akaambia mimi sijui. Sasa mimi nilitumia one of my friend, nikamwambia hatukujua kama wako, mimi pia sikujua. Akamwambia uko sure au kujua kama wanakama? Akamwambia yeah, very sure. Sikujua kama wanatokelezea. Akamwambia Naomi nakujua, uko sure? Akamwambia yeah. Mbona nifanye hivyo? Yep, so na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. So pale kwa Mark tunamwona Sharon anaenda kugonga kwa mlango. Kufika kwa mlango akagonga, kugonga akauliza nani, Kate akauliza ni nani, akasema ni mimi Sharon. So akamfungulia. Akamuuliza Neema yuko, akamwambia Neema yuko. Alienda tangu aende job hajarudi. Akamuuliza kwani ni kazi gani? Akamwambia alienda nini? Kupika mahali. Akamwambia huyu hata anaweza gonga mayai. Akamwambia ya Neema ako sawa, hadi chakula yake inakuanga tamu sana. Akamwambia wow, unaona mazee una get along na co-wife. Unaona una get along na co-wife. Anyway, mimi hainihusu kama inakuuma ama haikuumi, hiyo ni shida yako. Sawa, mimi nimeenda. Na akachomoka akaenda. So nakurudisha pale kwa Neema na nani? Kwa Neema na Naomi. So tunaona Neema ana apologize kwa nani? Kwa Neema. Kwa nani? Not Naomi. Neema ana apologize kwa Naomi. Anamwambia mazee, kumbe nilikuwa nakuchukulia vibaya, kumbe si wewe hukuwa unajua chochote mazee, I'm very sorry. Nini nimekuwa heartbreak. So Naomi naye akatumia advantage akasema unajua vile umeniumiza roho, kuniambia hivyo ati mimi naweza kufanyia kitu kama hiyo. Akamwambia I'm sorry. Sasa akajaribu kumapologize pale kidogo kidogo. Akamwambia okay, wacha nimpigie simu yule nimuulize. So kupigia yule simu akamwambia no, hakuna haja umpigie. Akampigia, kumpigia yule akasema wa Naomi, I was about to call you. Mbona hukuniambia msichana mwenye ulikuwa unamuko naye job ni Neema? Mbona ulikuwa unafanya hivyo? Imagine marafiki yake wamekuwa hapa, amesikia vibaya, ani old friends, alafu anampata kama maid mazee. Ai, haikuwa picha fiti, hata nimesikia vibaya sana. So Naomi naye akamwambia okay, hata mimi sikuwa najua but hata mimi nimefeel vibaya sana. Anyway, tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. So akaambia Neema, are you happy now? So unajua, so umeona sikuwa na anything, sikuwa na clue. Akamwambia ni sawa, haina shida. So Naomi akamwambia mazee, Naomi najua, Neema najua unapitia maisha ngumu, unajua vitu haiendi sawa, but mazee unahitaji kukua strong. Unahitaji kukua sawa mazee. Unahitaji kuwa poa, tulia, relax, nini. Hii mambo mingi yenye napitia pitia hii. So ni kama kuna kitu anataka kumwambia. So na kutoa pale na naona Naomi ametoka pale ameenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani sasa alikuwa anaongelesha nani? Anaongelesha babake. Yeah, so alikuwa anaambia babake like mazee, nimechukulia Naomi vibaya baada ya kumwambia kila kitu nini, hizo vitu zote nini. Imagine kukua mahali alafu mabeshte wako wamekutokelezea mazee, so embarrassed. So anaongelesha babake. So babake akaamua kumpiga piece of advice, akamwambia my daughter, sikiza. Unakumbuka siku moja tukipanda ndege kwa mara ya kwanza? Akamwambia yeah. Ukaniambia mimi nikae pale kwenye dirisha. Yeah. Vile ndege ilianza kupaa hivi, vitu zilianza kukua vidogo vidogo. Vile ilizidi kusonga, inakuwa vidogo kabisa. Vile ndege ilikuwa inaenda ikienda kabisa, inapotea mpaka inakuwa vidogo kabisa. So, kenye najaribu kuambia ni kwamba hizi vitu za dunia ambaye ni ndogo ndogo isikutishie maisha. Hizi vitu ndogo ndogo ambaye tunazipitia kwa maisha, vitina, wivu, watu kuoneana wivu, watu kuongeleana vibaya, nini, hizo ni vitu vidogo. So kenye mimi najaribu kukuambia kwamba jipe moyo na ujue kwamba hizi vitu zote zitapita. Siku moja utaacha hizi vitu zote, tutaenda, tutaachana nayo.
So usikuwe worried kwa sababu ya vitu ndogo ndogo kama hii. Na siku ingine ukijipata kwa fix kama hii ya leo, kumbuka advice yangu. Ah, Neema kama, hi dad, thank you so much. Neema akafurahi, at least it's a nice advice by the way. Akamwambia thank you so much dad, na mazee nitafanya nini bila wewe? Na akamwambia another thing, afya yako ni muhimu sana. Your health is very important. So wakati unajiweka kwa hizi vitu mingi unadhuru afya yako. So afya yako ni kitu ya muhimu sana. So hizi vitu ndogo ndogo isikusumbue. Sawa my daughter, akamkiss pale, msichana akafurahi akasema wow dad, thank you so much. Alafu Ian pia alikuwa pale. Ian pia akamwambia pale, mom, we are not poor. Tuko na hope na tuko na faith. So sisi hatuko maskini. So Kate alikuwa anasikiza hivi vitu zote. So Kate alikuwa na feel mazee, wa mazee kuna word. So Kate alikuwa anasikiza hizo vitu zote tu vile walikuwa wanaongea pale. Alikuwa anamezea tu mazee, wa. Kate pia ameanza kuwa mtu mzuri kidogo kidogo. Anyway, although mtu anamkoroga sana ni Sharon. Aha, na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka mahali Eddie yuko na yule mrembo wake Karen. So tunaona Eddie pale anachukua pesa na kupatia mrembo wake, akamwambia kuna dereva wetu pale amekungoja, atakusindikiza upeleke pesa. Sasa anajua anapeleka pesa wapi? Kwa bank. Kulipa nini? Kulipa loan. Anyway, so akatoka pale akamwangalia vile anaenda, na kutoa pale sasa na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Neema. So kwa Neema pale wamekaa Kate, mzee, Ian na Neema. Wamekaa pale kidogo, akasikia mtu anagonga mlango. Nani alifungua mlango? Neema. Kufungua ni nani? Sharon. Sharon kuingia hivi tu akaambia Neema, niko na good news. Neema akamwambia staki, staki, sio saizi, staki hizo story. Ah, akaingia straight pale akakaa chini akamwambia ni good news. Na mbona mnakaa sana kama mmefiwa hapa hivi? Neema akamwambia hebu sema kenye umesema utoke uende. Akamwambia ni sawa, niko na good news. Neema, nimekutafutia kazi. Nimetafutia kazi. Mimi hizo kazi zako za nyumba sitaki. Akamwambia nani amekwambia ni kazi ya nyumba? Akamwambia sitaki. Akamwambia basi ni kazi gani? Akamwambia ni kazi rahisi, kwa factory fulani tu hapo kushika tu vitaki na kuweka kwa nguo nini. Kazi rahisi sana. Nani hawezi fanya kazi kama hiyo? Ni kazi rahisi sana sana sana. Ai, akamwambia ni sawa, lakini akamwambia pia na usijali na pesa. Pesa wanalipa 1000 per day. Yaani 12,000 per 12 days. Akamwambia what? 12,000? Na pia kama hutaki ni sawa tu, nitatafuta mtu mwingine. Ah, Neema akasema no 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 no, Sharon, Sharon nahitaji. Akamwambia yes. Unajua sisi ni marafiki, sisi ni majirani. Na mtu alinipigia simu kama naweza pata mtu, na nimefanya huko kama 20 years mimi. Sasa nimeona nikupee kazi. Akaambia ni sawa. So fanya hivi, kama umekubali ni sawa. Kesho saa ngapi? Kesho vaa viatu mzuri kwa sababu tutasimama kama 14 hours hivi. Ambia okay. Akaambia uvae viatu mzuri tukutane kesho 15 minutes to 8. Nikupeleke ufanye kazi, uchape kazi mtu wangu. Ah, akasema ni sawa. So kidogo akatoka kutoka. Anyway, Kate mazee vile wanamwangalia na babu wanaona tu mtu ni masetup tu. Ni masetup tu anampiga tu hapa, hata kuna ma realities. So kidogo vile alienda babu akasema okay, huyu Sharon mimi simuonangi kama ni mtu mzuri kabisa, simuoni kama ni mtu mzuri kabisa kabisa. Huwa simuoni fiti. So Sharon akamwangalia pale, no, Neema akamwangalia pale babake vile anamwambia, nakumbuka kweli hata mimi na wewe tunajua huyo ni masetup tu. Ni watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, watu wangu wa nguvu. Anyway guys, na mapema tena sana mazi. Kama unataka mambo inazidi kuwa moto, mambo inazidi kuwa mzuri tena sana, naomba tu pale, naomba tu ufike pale. Yeah, ufike tu pale unisupport na kusubscribe, itakuwa vizuri tena sana. Tunaona mambo inazidi kushika chini, mambo inazidi kuwa moto tena kabisa. Tukaona mambo na Eddie pale na huyo mrembo wake ni kama pia inaenda ikigeuka tu pole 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 pole, na tutakuwa tunakuambia mambo inakuwa vipi. Pia Mark tunamuona pale na beshte yake. Mambo pia inazidi kuchemka. So Mark pia ni kama anataka kufungua roho kidogo hivi, mambo inazidi kuwa mengi. So kenye mimi naomba tu subscribe pale, alafu mazee utakuwa mtu wa kwanza kukutana nayo. Mtu wa kwanza kukutana nayo. Kumbuka tumekuwa tukifanya kazi na wewe pale kwenye kipindi ya Becky na tumekuwa tukifanya kazi mzuri chini sana. So tuko hapa ndani ya Neema. Baada ya watu kusema mazee, hebu come back mazee utupatie updates mazee na mapema tena sana. So I'm back na kenye mimi naomba kutoka kwenye mazee, it is a new channel, so to subscribe pale, alafu itakuwa vizuri tena sana. Anyway, pale TikTok pia napatikana kama BTV254. Pia pale nafanya pranks ambayo pia nitakuwa naziweka hapa kwa story.
So fika pale kwa story pia, kwa short, not story, kwa short. Fika pale kwa short hapa hivi utakuwa unaziona, but full utakuwa unazipata pale TikTok at BTV254, B ya nyuki 254, utakuwa unapata pale, itakuwa vizuri tena sana. Lakini kenye naomba kutoka kwenyu mazee, msubscribe mazee, tuzidi kusonga mazee, tuzidi kutafuta kipindi mazee, tukuwa wa kwanza kukutana nayo, halafu mambo itakuwa shwari tena kabisa. Watu wangu wa nguvu, goodbye.